Mabuda. Mbunge, wacha nyamaza niongee. Mbunge wangu wa Embakasi East ni Babu Owino, na mtu asijaribu kumtukana, lakini sikia niongee, wacha nibanje. Mbunge wangu wa Embakasi East ni Babu Owino na namheshimu sana. Mimi nikienda KU alinilipia fee yangu yote, so namheshimu sana. Mtu asijaribu kutukana Babu. Wewe ukitukana Babu mimi nakukujia, lakini kwa race ya ugavana mimi siko na Babu.
Sakaja.
Mimi ni kijana ya Sakaja, mimi nimezaliwa Nairobi. Babu nilikuwa nimemwambia kama rafiki yangu, enda usimame huko Kisumu ukuwe governor, kwa sababu Kisumu ni city yetu, tunataka pia ikuwe kama ikuwe kwa status ya Nairobi, lakini hapa Nairobi Babu ina wenyewe.
Koro kata en ema ok ogona ga simu.
Babu, Nairobi kuna wenyewe. Governor Sakaja alizaliwa mtaa inaitwa Ridgeways.
Penje en ogona ga penje.
Ridgeways hapa Nairobi, na mimi nilizaliwa mtaa inaitwa Starehe, nyumba za serikali. So sisi ni watoto wa Kibombe. Unasikia, sisi ni watoto wa Kibombe. Na haimaanishi kama sisi ni watoto wa Kibombe hatuwezi kaa na vijana wetu hapa Jacaranda. Tunakaa nao kwa sababu Nairobi hakuna ukabila. Nairobi kuna kabila zote, ukuwe Mkikuyu, ukuwe Mjaluo, ukuwe Mturukana, unakubaliwa. Au uwe Msomali hapa Nairobi. Mkisii siko sure. Hiyo ni jokes, hiyo ni jokes. Hata Wakisii wanatakikana hapa Nairobi kwa sababu hata ndio wengi zaidi ndio wanatubeba na Embassava. Hapa Nairobi sisi tunataka a free business environment for everybody. Na Sakaja anasema hivi, hata leo amekuwa akifungua hii UHS Plaza hapa.
Mtoto aliniita KICC.
Sakaja amesema hivi, Sakaja amesema hii Nairobi mtu yoyote ambaye anataka kufungua biashara asizuiwe, na mtu yoyote kwa msingi ya kikabila asitukanwe.
Nikiamkia jana. Akaniita KICC. Nikaenda huko.
Kwa nini utukane mwenzako na ni ndugu yako? Kama watu wa ushago watakuja kuharibu Nairobi, ni hao tutarudisha ushago.
Kufika huko na swim huko, wameniita kuswim kufanya nini?
Hapa Nairobi watu wanapendana kama mandugu.
Ugonjwa amenianzia huko. Hakuna kitu nilifanya hata moja.
Na wacha nikupatie example moja. Mi demu yangu ni Meru.
Ai.
Demu yangu ni Meru.
Si Mkisii.
Nilitoka tu hapa kama niko mzima.
Nawaambia jina yake anaitwa Ngadha.
Ai.
Na kufika huko kitu ikanishika tu kwa tumbo hapa.
Tumedate kuanzia class 6 mpaka wa leo.
Child abuse.
Na sijaamua kumuoa bado.
Konga haraka haraka kupe. Kuinama ni shida.
Nani amekuambia ana mtoto?
Ni shida.
Child abuse.
Hivyo tu.
Hiyo ni siri yangu.
Sasa niliambia kutembea kwa magorofa nione venye anafanya.
Kila mtu anajua mimi ni babake Brianna.
Hakuna.
Kwa nini unaniuliza kama ana mtoto?
Hiyo ni child abuse.
Sasa anasema ati
Nilitoka huko mgonjwa sasa niambia shosho sasa nimekuitia nini?
nikiwa primary pale shule ambayo inaitwa Ensworth pale Isili, yeye alikuwa anasomea primary ambayo inaitwa St Bridget, shule majirani.
Nimekuita ujivinjari na sasa imekuwa ni shida.
Nikaona msichana mrembo mweupe, nikasema huyu ndo Mungu aliniletea.
Jana ndiye alikuja kwa nyumba. Nipika mpaka Taro akarudi chini.
Wewe unafaa kuwa ndani saa hii.
Mimi nasema hivi, nikimalizia nasema hivi, tafadhalini mandugu zangu, hata kwenye bunge hapa, naomba bunge ikue ni kama ile bunge ya kitaifa. Pale kuna mbunge ambaye mimi kwa moral model wangu nilipokuwa nakuwa alikuwa anaitwa Gitobu Imanyara. Gitobu Imanyara ni wa Meru. Huyo ni wakili. Ni mtu ambaye ukimsikiza akiongea, aongeangi na nguvu, anaongeanga polepole. Ni mtu ambaye kwa kizungu tunasema is a man of intellectual comportment. So naomba ndugu zangu wa bunge, huku kwa bunge tuko na watu wa one term na tuko na watu wa two term. Tunasema hivi, hapa tuna accommodate everybody. Ukiwa mgeni unataka kuja kwa bunge, namba yangu ni 0716 725 812. Nipigie simu nikualike kwa bunge. Tuko na spika wetu hapa ambaye pia ni engineer. Spika ni engineer, hapa watu wamesoma. Hata mimi mwenyewe ni engineer, watu wamesoma, usiogope.